Mimi na Yesu
Milele mpaka mwisho.
mimi na Yesu,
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 Milele mpaka mwisho.
mimi na Yesu.
Milele mpaka mwisho.
Natamani kuwa na wewe Bwana, natamani kuwa nawe maishani mwangu, natamani kuwa na wewe Bwana, natamani kuwa nawe maishani mwangu, mimi na Yesu,
Milele mpaka mwisho.
mimi na Yesu.
Milele mpaka mwisho.
Msikilizaji wa 98.5 Radio Rumuli, Nuru Ing'aayo Gizani, na kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Habari ya wakati huu, ni imani yangu ya kwamba ubu heri wa afya na unaendelea vizuri, ikiwa ni siku hii hapa kabisa njema ambayo Bwana ametupa katika kipindi hiki kizuri kabisa cha msanii wetu ambacho kinakujia kila siku ya Jumanne muda na wakati kama huu hapa. Na tunamshukuru Mungu kwamba siku ya leo tunaye mtumishi wa Mungu katika line, lakini ninayekuletea kipindi hiki hapa cha msanii wetu naitwa Linus Libenti. Tafadhali tuambatane mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki, na huyu hapa niliyekuja naye siku ya leo nitamruhusu atajitambulisha mwenyewe kwako, lakini niko naye moja kwa moja katika line ya simu kutokea kule jijini Mwanza. Ni mtoto wa hapa hapa kanda ya Ziwa. Mtumishi katika line, karibu sana.
Asante sana mtumishi wa Mungu.
Habari ya uzima?
Habari za uzima, kwa kweli ninamshukuru Mungu, naendelea vizuri. Bwana Yesu apewe sifa.
Ndiyo. Amina. Mnasemaje Mwanza?
Mwanza kwa kweli tunambariki Bwana, tupo tunaendelea vizuri.
Naam, karibu sana msikilizaji wangu, anatamani sana kufahamu kwamba anazungumza na nani na anamsikiliza nani siku ya leo.
Jina langu naitwa PASCHAL KINI, nimeokoka na mpenda Yesu, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka Mwanza, Tanzania.
Ndiyo. Naam. Nikukaribishe sana mtumishi wa Mungu, kama alivyokuambia msikilizaji kwamba anaitwa PASCHAL KINI na anatokea kanisa la EAGT lililopo kule Nyamanoro jijini Mwanza. Na mtumishi,
Na mtumishi wa Bwana,
kwanza kabisa, kwa sababu natamani sana msikilizaji wangu apate kuyasikia haya. Kwanza kabisa, umeanza huduma mwaka gani na umekuwa katika huduma kwa kipindi kipi?
ndio ninamshukuru Mungu kwa habari ya huduma ya uimbaji.
Ndiyo.
Nimeanza muda mrefu, ila nilikuwa niko kwenye kwaya, lakini kusimama mimi kama mimi ni mwaka huu ndo nimeanza,
Naam. Mwaka 2020.
mwaka 2020 ndo nimeanza, lakini kwa habari ya kumwimbia Mungu nina muda mrefu katika kwaya ya hapa kanisani AGT chini ya mchungaji Joseph Kulola.
Naam.
Ya ndo nimekuwa nikitumika muda mrefu, niko hapo na bado nimekuja huku kutumika kama solo artist, bado pia naendelea kutumika na kwaya ya kanisa.
Naam. Amina. Mungu ni mwaminifu, na kwa mara nyingi tumeifahamu sana hii kwamba huwa ni safari ya waimbaji walio wengi, kwamba kuna mazingira yale yanayomlea na baadaye inapofika wakati basi kama mtoto nadhani anakuwa, sijui kwamba inakuwaje. Pengine kitu gani ambacho kilikuvutia sana katika kutumika kote ukajikuta kwamba unatumika katika idara ya muziki, kutumika kwa njia ya nyimbo za Injili, na pengine baada ya kunijibu hilo pia upate kuniambia, kunipa siri ya mafanikio, kitu gani pia kilikusukuma ukaweza kusimama wewe kama wewe kufanya huduma ya uimbaji?
Asante sana kwa swali la kwanza, nikianza kwamba ni kitu gani ambacho kimenishawishi mpaka nikajikuta namtumikia Mungu kwa njia ya mziki au kwa njia ya uimbaji. Tangu nikiwa mdogo nilikuwa napenda sana mziki.
Naam.
Kwamba wakati ule, maana mimi nimekuja kuokoka nikiwa tayari nimejitambua. Kwa maana hiyo sasa, nikiwa mdogo nilikuwa napenda kusikiliza mziki wa kule ulimwenguni kule, nilikuwa nasikiliza sana. Kwa hiyo sasa kilichokuja kubadilika, hata wakati nimeokoka nikaanza kujiuliza kwamba itakuwaje sasa ninakipenda kitu fulani, lakini nakiona kiko sehemu hii ambayo sasa sitakiwi tena kuendelea kuwepo kule.
Ndio.
Lakini Yesu ni mwaminifu. Kumbe ndani ya Yesu kuna kila kitu ambacho kikamfanya mtu, yani mtu ambaye anakitaka kitu kwamba ninatamani kuacha huku ulimwenguni nije kwa Yesu, nitapata nini? Mfano huu Petro akamuuliza, tutapata nini tumekuja kwako?
No.
Sasa jibu la Yesu lilisema tutapata mara 100 hapa duniani kisha uzima wa milele. Kwa hiyo nilivyokuja kwa Yesu nikakuta kuna mziki ambao unauimba kwa faida. Faida inakujaje? Faida inakuja kumtukuza Mungu. Kule duniani unaimba kuwafurahisha, yani unatengeneza sehemu moja tu kwamba kumfurahisha mtu anayesikiliza. Baada ya hapo thawabu yako umeshaipata. Lakini huku kwa Yesu ninaimba mziki mzuri wa kumtukuza Mungu, ninapokea baraka kutoka kwa Mungu, na pia ninaimba mziki wa kumtukuza Mungu na watu pia wanabarikiwa na wanafunguliwa, wanafurahia.
Na pengine tunafahamu kwamba kama ulivyosema kwamba unapoimba unabarikiwa, na katika kutumika, katika kumtumikia Mungu kuna baraka.
Ndio.
Na pale mwanzoni umetufahamisha kwamba umeanza huduma kusimama mwenyewe kama wewe peke yako mwaka huu hapa.
Ndio.
Ina maana ni tuseme kwamba hata mwaka bado haujakwisha, ni miezi kadhaa.
Ndio.
Pengine kwa kuthubutu ulikothubutu na kile unachokishuhudia kwa sasa, unatiwa moyo kuendelea kusimama mwenyewe ama nashindwa kukuulizia kuhusu mafanikio kwa sababu bado ni mapema, lakini na imani ya kwamba zile baraka tayari zimekwisha kuanza kutenda kazi katika maisha yako. Sasa kile kinachoendelea, unatiwa moyo kuendelea mbele zaidi ama unahisi kwamba ukisimama mwenyewe utashindwa?
Amina. Kwa msaada wa Bwana wa majeshi, Mungu wetu aliye hai, ninatiwa nguvu zaidi kuendelea mbele, niendelee na huduma, niendelee kumtumikia Mungu.
Naam.
Tukija kwenye neno la Mungu linasema kwamba ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Amen.
Ni nani? Yesu Kristo aliyeianza kazi ndani yangu ndiye anayenitia nguvu, ndiye anayenitia moyo mpaka sasa hivi kuendelea kuifanya kazi yake kwa utulivu na kwa kusikia raha. Amina.
Mtumishi Pascal, huwa sipendi sana kufanya kama nawashindanisha watumishi wa Mungu, lakini katika huduma ya uimbaji ni mwimbaji gani hasa anakuvutia uimbaji wake, utendaji wake, vile anavyofanya na anakushawishi, unajikuta kwamba unapenda sana kutumika zaidi?
Na mtumishi wa Mungu. Amina. Ni mtumishi. Maana sasa hapo naniwekea kwenye makundi kwamba inakuwa, lakini ninamshukuru Mungu.
Ndio.
Mtumishi wa Mungu Ambwene Mwasongwe, kweli ile huduma yake imenitia nguvu sana kwa namna moja.
Amina. Amina, amina. Sikuwa na maana ya kuwashindanisha. Najua hili swali ni gumu sana katika hususan kwa waimbaji wa nyimbo za Injili, lakini ya tunajua kwamba kuna mtu ambaye ukimtazama hata wewe mwenyewe unatiwa nguvu zaidi.
Ndio.
Na pengine tukirudi kwako katika nyimbo ambazo umeziimba, nina listi hapa ya baadhi ya nyimbo, nina listi ambazo pia umesema zinapatikana YouTube.
Ndio.
Kuna Chuki, kuna Upendo, kuna Mimi na Yesu, kuna Bila Yesu Bure na nini na Kuhitaji. Katika hizi nyimbo zote ambazo zote hizi umeweza kuziimba, kuzitengeneza ndani ya mwaka huu, kama ulivyosema kwamba umeanza kusema mwenyewe mwaka huu.
Ndio. Yaani niseme nimejitambulisha rasmi kwa Watanzania mwaka 2020, lakini hizi harakati za kuendelea kupambana kumtumikia Mungu huku na huku zina muda mrefu, nafikiri tangu mwaka 2018.
Okay. Okay.
Tena kama hiyo nyimbo ya chuki hiyo, kweli ninamshukuru Mungu, imenichukua mzunguko ambao kwa kweli pasingekuwa na msaada wa Mungu pengine isingekuwa hapo ilipo, lakini kwa msaada wa Mungu aliye hai, ndo kama ninavyokuambia sasa rasmi nikaamua kujitambulisha kwa Watanzania na wasikilizaji wanaosikiliza mwaka 2020.
Oh. Amina. Na pengine wimbo wako wa kwanza kabisa kuimba ulikuwa wimbo gani?
Wimbo wa kwanza kuimba ni huo wimbo unaitwa Chuki, au unaweza ukapenda kuita Upendo.
Okay, ndo ulikuwa wimbo wa kwanza.
Ya, ndo wimbo wa kwanza.
Na pengine ni wimbo gani ambao kati ya hizo zote ambazo umeziimba, yani hata mwenyewe ukikaa chini ukausikiliza, tuseme kwamba ule wimbo ni kwamba unakuhudumia hata wewe mwenyewe?
Nyimbo zote zinanihudumia mtumishi wa Baba.
Naam, naam.
Nyimbo zote zinanihudumia kuanzia Chuki, Mimi na Yesu, na hiyo Bila Wewe Yesu au Nakuhitaji.
Lakini kuna ule ambao hata ukiwa umelala usingizini ukiamka tu hivi ndo unaanza nao.
Zote. Ni huo Nakuhitaji.
Nakuhitaji. Tunaweza tukasikia kapera kidogo ya Nakuhitaji.
Hamna shida mtumishi wa Baba.
Karibu sana.
Nakuhitaji wewe, ule bila wewe, miungu mingine ni kazi bure Baba, Mungu wa kweli ni wewe. Maisha yangu ni bure bila wewe Yesu, huduma yangu ni bure bila wewe Yesu, ujana wangu, watoto wangu ni bure bila wewe Yesu.
Hakika ni bure. Msikilizaji wa 98.5 Radio Rumuli, nuru inayong'aa gizani, na msikilizaji wa kipindi cha msanii wetu, kama vile ambavyo umesikia, asipokuwepo Yesu ni bure kabisa. Ndivyo anavyokuambia mtumishi wa Mungu PASCHAL KINI kutoka kule jijini Mwanza nchini Tanzania. Na msikilizaji, nataka nikuache kidogo ili upate kusikiliza wimbo huo.
Nakuhitaji wewe, bure bila wewe, miungu mingine ni kazi bure Baba, Mungu wa kweli ni wewe. Nakuhitaji wewe, bure bila wewe, miungu mingine ni kazi bure Baba, Mungu wa kweli ni wewe. Maisha yangu ni bure
Bila wewe Yesu,
huduma yangu ni bure,
bila wewe Yesu,
ujana wangu, watoto wangu ni bure,
bila wewe Yesu,
kazi yangu ni bure,
bila wewe Yesu,
familia yangu ni bure.
bila wewe Yesu.
Baada ya mapumziko hayo na burudani hiyo kutoka kwa mtumishi wa Mungu, karibu sana kwa mara nyingine tena.
Amen.
Kama tulivyosikia wimbo mzuri kabisa wa Yesu bila wewe, ni kitu gani hasa kilikukaa akilini mpaka ukafikiria bila Yesu bure?
Kitu cha kwanza kilichonikaa akilini mtumishi wa Baba, kama nilivyokuambia kwamba nimeokoka, yaani rasmi nimemkabidhi Yesu maisha yangu nikiwa tayari najitambua.
Ndio.
Kwa maana hiyo vitu vingi kwa uchache wake nimevifanya kwa muda ambao nimetumikia ulimwengu. Inatosha kusema kwamba maisha yote ambayo nilifanya kule, faida yake sikuiona, isipokuwa nilichokuwa nikikiona ni kujitabisha. Sasa ninazungumza hili kwa faida ya msikilizaji kwamba wakati nikiwa kule duniani, kwa lugha moja ama nyingine, nilikuwa namtumikia shetani. Kila kitu nilichokuwa nikikifanya hakikuwa na faida wala manufaa.
Okay.
Lakini baada ya kuingia ndani ya Yesu Kristo, nikayakabidhi maisha yangu, kwa sababu nilichokuwa nikikifanya kule duniani, kila kitu ninaumiza akili yangu kwamba kesho yangu itakuwaje. Kwa hiyo napambana kwa vyovyote vile. Sasa inafikia hatua huwi tena mwadilifu, unachotaka uitengeneze kesho yako. Na kwenye neno la Mungu liko wazi kwamba tumeambiwa Tusijisumbue kwamba kwa nini tuvae nini tule nini, na tusihangaike kwa habari ya kesho yetu, isipokuwa msingi mmoja tu ambao umetolewa kwamba tutafute kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, haya mengine yote tutarudishiwa.
Mm.
Nikija kwenye swali lako sasa kwamba kwa nini ulifikiria bila Yesu ni bure, wewe mwenyewe mtumishi wa Mungu binafsi, maisha yako kama umejikabidhi 100% kwa Yesu, maisha yako ukisema ujiengue kwa Yesu, changamoto ni nyingi.
Mm. Mm.
Nasema na msikilizaji pia, narudi kwa msikilizaji kwamba maisha yake yeye mwenyewe, yule ambaye ameamua kuzitumia akili zake ndo zimpe majibu ya kila kitu, utakuja kumuona anatabika sana kuliko mtu ambaye kamkabidhi Yesu ndo awe mwongozaji wa kila kitu.
Mm. Na pengine nje ya huduma, kwa sababu kwa mara nyingi tunazoea kuwaona watumishi wa Mungu wakiwa wamesimama madhabahuni, hatufahamu maisha yao mengine. Nje ya madhabahu, nje ya huduma, Pasco ni mtu wa aina gani?
Nje ya huduma, Pasco ni mtu tu wa maisha ambayo ni ya kawaida tu kwa Mtanzania yeyote, maisha yale alionayo.
Mm.
Najishughulisha tu na shughuli za hapa na pale, ujasiriamali basi.
Okay.
Yeah.
Kuna vitu unapenda, kuna vitu haupendi labda.
Vitu hivyo lazima viwepo kwenye maisha.
Okay, ukiachana na maisha ya kawaida ya vile vitu ambavyo huvipendi, ni kitu gani ambacho hukipendi katika huduma?
Ndio. Kitu ambacho sikipendi kwenye huduma kitokee ni kujichafua kwa mtumishi wa Mungu.
Mm. Mm.
Ni kujichafua kwa maana gani? Yaani kuwa na michanganyo.
Okay.
Ya, nimechagua kumtumikia Mungu, basi nisimame serious kumtumikia Mungu na kutokuwa na michanganyo ya hapa na hapa. Hiyo siipendi kabisa hiyo.
Kuna changamoto nyingi sana wanazokutana nazo watumishi vijana, hususan ambao waliingia katika maisha ya ndoa.
Ndio.
Pengine maisha hayo ya changamoto za aina hiyo kama kijana yanakukuta ama kwako wewe hali ikoje? Unakutwa na changamoto za ujana kweli katika huduma, ama unawezaje ku maintain maisha ya huduma na maisha ya ujana kwa ujumla?
Swali uliloliuliza ni kwamba inawezaje ku maintain maisha ya ujana na huduma.
Na huduma kwa sababu pale umeniambia kwamba haupendi kumwona mtumishi akijichafua. Sasa na ni moja kati ya vitu ambavyo ni changamoto kwa vijana.
Ndio.
Mhm.
Kweli kwenye hili unalolisema ni changamoto kubwa kwa habari ya vijana, na changamoto kubwa inapoanza ndani ya ufahamu wa mtu mwenyewe.
Mm. Mm.
Nafikiri nizungumze tu kwa mimi kama mimi, ili kwa faida na yule anayesikiliza apate kubeba kitu, kwamba ukisha kusema kwamba mimi nimeokoka, haimaanishi kwamba tayari wewe umeshafika mbinguni, tayari umekwisha kutangaza vita upande wa pili.
Naam. Mm.
Kama umekwisha kutangaza vita, bado wewe ni mwanadamu, na ukija kuzingatia kama ndio hivyo, mimi kijana, lazima kuna mahali fulani nafika hitaji fulani. Lakini vitu vingi ambavyo niliweza kujifunza kwa baba yangu wa kiroho Mchungaji Joseph Kulola, maana kama nilivyokuambia mtumishi wa Mungu, nimeokoka nikiwa tayari najitambua kwa maana kuna vitu nilikuwa navipenda ambavyo havimpendezi Mungu.
Ndio. Naam.
Kwa hiyo sasa niliweza tu kumuuliza kwa ufupi kwamba baba yangu, utanisaidiaje au nitawezaje mimi sasa nisimame niweze kuacha 1, 2, 3 nimpendeze Mungu.
Mm.
Ni misingi, ni mihimili kama mitatu au minne ambayo alinipa. Kitu cha kwanza akaniambia kwamba jitahidi sana kusoma neno la Mungu.
Ndio.
Neno la Mungu litafakari, kama Yoshua alivyoambiwa kwamba kitabu hiki kisiondoke kinywani mwako, kitafakari usiku na mchana.
Mm. Mm.
Kwamba neno la Kristo na lenyewe uwe na muda mwingi wa kulitafakari na kulisoma.
Naam.
Namba 2, nikaambiwa swala la kufunga na kuomba ni muhimu.
Naam.
Alafu namba 3 ni kama nyongeza kwamba ninapokuwa niko kule nje kwenye maeneo yangu ya shughuli zangu, nikaambiwa kwamba nisipende tena kusikiliza au kuangalia vitu ambavyo vinaweza vikanishawishi kuingia kwenye nafasi ya kumtenda Mungu dhambi.
Mm. Ndio. Mm.
Muda wote ninatakiwa kusikiliza, kama sio mziki wa Injili basi ni mahubiri niyasikilize.
Okay.
Yaani muda wote nipende kukisikia, yaani nipende mwenyewe, si kwamba kwa kulazimishwa au kwamba kwa bahati mbaya bwana nilipita nikasikiliza neno la Mungu, hapana.
Mm.
Yaani mimi mwenyewe nipende kutoka ndani. Na kwa faida ya msikilizaji ambaye Anajiuliza kwamba nitawezaje kusimama kwa Yesu na mimi niweze kuacha ulevi, na mimi niweze kuacha uzinzi, na mimi niweze kuacha uongo. Ninafanyeje? Kwa sababu muda mwingi wa kufanya maovu pale ambapo unapata utulivu, alafu hauna kitu cha kuendeleza kuingiza kwenye ufahamu wako ambacho kinamtukuza Mungu, ndipo huo muda sasa unapata muda wa kufikiria mambo yaliyo maovu.
Mm. Wow. Mtumishi, muda wangu unakimbia kweli kweli, unaniacha. Unasema kwamba wakati ni muda ni ukuta, ukipambana nao unaumia wewe mwenyewe. Pengine wakati tunamalizia, tunafahamu kwamba kila mtu ana malengo, na tukimwangalia mtumishi wa Mungu Pascal mwaka 2020 amejitambulisha rasmi kwa mashabiki, kwa wasikilizaji na watazamaji, kwa wapenzi wa muziki wa nyimbo za Injili.
Amina. Amina. Amina.
Ukijitazama katika miaka 5, unamuona Pascal wa aina gani?
Nikijitazama ndani ya miaka 5 kwa kweli ninamshukuru Mungu, ninamuona Pascal ambaye amesimama katika huduma akimtumikia Mungu katika roho na kweli kwa utukufu wake yeye Yesu Kristo.
Amina. Na pengine ukipata nafasi, nataka nikupe sekunde kadhaa, useme na waimbaji ambao wamepata neema, Mungu amewainua, wamefika kule juu kabisa, wapo katika viwango ambavyo pengine vya kimataifa.
Yeah. Yeah.
Ukikutana na mtu wa aina hiyo, ni neno gani ambalo ungependa kumwambia?
Yaani kweli kitu ambacho ningekutana naye cha kumwambia kwa haraka haraka ni jambo tu la kuendelea kumwambia kwamba aendelee kupiga Injili, asionee haya.
Aendelee kupiga Injili.
Itafika mahali akaanza kusema sasa mimi msipotoa kiasi hiki siwezi kuja huko mpaka mfike kiwango fulani ndo nije. Aendelee tu kumtumikia Mungu kwa unyenyekevu.
Amina. Pengine niliulize na hili, ikatokea siku ya leo labda ukataka kufanya kolabo, ni mwimbaji yupi ambaye ungependa sana, unahisi labda sauti yako na yake zina match sana, ama pengine kwa sababu moja ama mbili ungependa kumshirikisha katika kazi zako?
Ila mtumishi
Maswali mengi.
maswali yako
Nataka kujua.
ni watu wengi kidogo, ni watu wengi. Namba moja ni huyo Ambwene Mwasongwe, ndo kweli amenihamasisha kwa namna moja ama nyingine.
Mwasongwe.
Hata
Okay, na pengine kitu gani hasa, nikirudi kwa Mwasongwe, ni kitu gani hasa ambacho kinakuvuta, unajikuta kwamba kinakuvuta mpaka kinakuvuta kwa Mwasongwe, kwamba hata ukiamka unatamani usikize wimbo wake. Ni kitu gani hasa hicho special ambacho kimo ndani ya Mwasongwe na ungetamani sana kwamba uwe wa aina hiyo ama na zaidi yake?
yaani Ambwene Mwasongwe tangu nimeanza kumfuatilia, kuna wimbo mmoja alitoa unaitwa Kifo, ninajaribu kufuatilia mpaka leo hii. Ni mtumishi wa Mungu ambaye hana makuu, labda kama kuna mwingine ambaye anaweza akasema ya kwake, lakini mimi ninachokiona hana makuu.
Naam.
Ni mtumishi wa Mungu ambaye amechagua kumtumikia Mungu, na ndio watu wengi wamechagua kumtumikia Mungu, lakini kila mtu kuna engo yake ambayo amesimamia. Naye kwenye nafasi yake aliyosimamia kweli ninaiona kabisa nafasi yake jinsi alivyosimama kweli. Watu wengi sana kina Benny William wako hapa Mwanza wanafanya vizuri, wengi sana, wengi wengi wanafanya vizuri, lakini kila mtu kwenye nafasi yake aliyosimama kweli amesimama akimaanisha kweli kwamba ninamtumikia Mungu katika roho na kweli.
Amina, amina. Msikilizaji wa 98.5, kama unavyosikia mwenyewe anaitwa Pascal Kini na tumekuwa naye kwa muda wote huo akitufahamisha moja mbili na tukimfahamu na muda umeniacha, muda umekimbia, natakiwa kuachia line ya mtumishi akaendelee na mambo mengine wakati huu. Lakini kabla hujaondoka mtumishi wa Mungu, pengine labda ikitokea mtu anakuhitaji katika huduma, anakupataje?
Amina.
Unapatikana vipi? Vigezo na masharti vinazingatiwa ama ndo kama hivyo unafanya huduma, inakuwaje? Mfahamishe msikilizaji namna na jinsi labda ya kuwasiliana na wewe. Anaweza kuwa na swali ama anahitaji kushirikiana katika huduma, pengine labda anahitaji kufanya kolabo, huwezi jua, labda Ambwene Mwasongwe akasikia namba.
Amina, mtumishi wa Mungu, nashukuru sana. Naomba niende tu moja kwa moja kulingana na muda.
Ndio.
Kwa mtu ambaye anaweza kunipata, kunitafuta, kwa anayesikiliza sasa hivi, naweza nikamtajia namba ya simu Ya Voda ambayo ni 0762 28 79 57. Ni 0762 28 79 57. Na Tigo inasema 0710 28 79 57. Tigo ni 0710 28 79 57. Na kwenye mitandao ya kijamii kama Facebook napatikana kwa jina hilo hilo PASCAL KINI au Pascal Ndelege Kini. Instagram napatikana hilo hilo PASCAL KINI. YouTube pia ingia pale, like, comment, share na Mungu atakubariki. Jina linalopatikana ni hilo hilo PASCAL KINI. Amina. Napenda kumkaribisha tu yeyote yule ambaye anahitaji kwa ajili ya mimi nije kutumika. Mimi ninachotaka tu ni kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Kwa hiyo vitu vingine tutazungumza kwenye mawasiliano hayo niliyoyatoa.
Amina. Barikiwa sana mtumishi wa Mungu PASCAL KINI kutoka Mwanza.
Amina.
Msikilizaji wa 98.5 Radio Rumuli, Nuru Ing'ayo Gizani, na kufikia hapo na kuwa sina la ziada katika kipindi hiki cha msanii wetu. Kumbuka ulikuwa nami Linus Libenti. Tukutane tena wakati mwingine, siku na muda kama wa leo, katika kipindi hicho kizuri kabisa cha msanii wetu, ili kupata kufahamu mengi ambayo yanakuwa yanahusu waimbaji wa nyimbo za Injili. Na usisahau kuendelea kusikiliza vipindi vinavyofuata hapa katika madhabahu ya Bwana 98.5 Radio Rumuli, Nuru inayong'aa gizani.
Bila wewe Yesu,
Huduma yangu ni bure,
bila wewe Yesu,
ujana wangu, watoto wangu ni bure,
bila wewe Yesu,
kazi yangu ni bure,